Hakika haya ni maswaibu yasioelezeka na pia ni dharau zilizopitiliza. Mkuu siye sio wa kunukishwa nya kwenye chumba kidogo kama hiki.
Da, hii mbaya sana hii. Sasa tunafanyaje? Mwantumu yuko wapi?
Yuko kwenye fungate.
Yuko kwenye fungate?
Ladies and gentlemen, it is me Chichi Kinyeshi. Huyu ndo anayetuchezesha huyu.
Ina maana wewe Visharubu ndo unathubutu kutufanyia ujinga huu?
24 hours. Did you enjoy the smell?
Alo, askari, mbona huyu bwana anawafanya bibi zenu alafu mnamchukulia poa?
Wewe unatakaje? Sasa wewe unatakaje?
Nitake nini sasa mimi wakati wote tumetiwa kwenye kituturi? Yaani mimi ningekuwa askari nisingekubali kamwe. Kamwe nisingekubali kufanyiwa ukatili kama huu.
Mate, huyu naye anaongea udoko. Haya, fanya wewe ndo askari, tumekupa cheo. Utamfanya nini huyo mwanaharamu?
Haya, tumekupa cheo.
Hasa mnanipa cheo mimi, nyie kazi imewashinda. Haiwezekani askari watatu, vidume wawili na mbunyeto moja mnashindwa kumdhibiti huyu bwana mdogo vimbavu. Yaani dogo kweli anawatia kwenye chumba chenye kinyesi namna hii. Aisee, ingekuwa ndo mimi nisingekubali.
Usikubali sasa.
Kimsingi ni kwamba dogo amewafanya bibi zenu 100%.
Sio bibi zangu tu, hawa ni mishangazi.
Toba Maulana.
Dogo, hebu acha ujinga wako huo basi. Unajua sisi licha ya kukuzidi cheo, lakini pia tunakuzidi umri. Kwa hiyo tunaomba tuheshimiane hapa ndani.
Mishangazi.
Ota tena ne.
Kanga Rubeta na Omali. Sasa hizi ni dharau zilizopitiliza. Mkuu, onyesha ukuu wako hapo.
Yes, afande. Nionyeshe ukuu kivipi yani?
Muonyeshe matilio ya depo huyo bwana akushusha vyeo. Nionyeshe matilio ya depo na kushusha vyeo. Nionyeshe matilio ya depo Shwema.
Suema tena.
Toba.
Si.
Hilo jina sio. Hilo jina sijalipenda dogo.
Muonyeshe matilio ya
Muonyeshe matilio ya depo huo.
Sasa na nyinyi namuonyeshaje mtu yupo nje?
depo.
Jamani, hapa hakuna cha matilio ya depo wala nini. Tukitaka kutumia ubabe hatutamuweza huyo bwana mdogo kamwe. Hapa cha msingi ni kumuomba atufungulie mlango, maana harufu ya humu ndani inazidi kuwa nzito tu.
Alo, kwa hiyo makamanda mmesarenda, si ndio?
Unaongea utumbo, tupe kodi.
Kwani huoni? Tupe kodi sasa.
Niwape kodi gani? Mimi sina kodi.
Ndo tulize kishundu.
Ndio tulize kishundu sasa.
Msintusi sasa nyie. Mimi sijawahi kuona askari milenda kama nyie. Mlenda wa kigogo kabisa. Mnashindwa kumdhibiti huyu bwana mdogo. Mimi simpingi dogo kuwaita mishangazi.
Kijicho, si kwamba sie twashindwa kupambana na huyu bwana mdogo. We mwenyewe si waona. Dogo ana matukio ya kimauzauza mie sijapata kuyaona. Hata ufanyeje huwezi kupambana naye huyu nyama kwa nyama. Labda uwe mchawi. Hivi nyie wenzangu, hii harufu ya humu ndani mmeimaindi?
Kivipi?
Nauliza tu, mnaitaka?
Hatuitaki.
Hatuitaki.
Sasa kama hatuitaki, basi tumuombe huyo bwana mdogo atufungulie mlango. Tumuone tu kama jemedali kwetu. Hatuna namna nyingine. Tumuombe atufungulie mlango tutoke nje, hii harufu itatuua.
Bwana Shemtoi, najua huu utakuwa ni udhalilishaji mkubwa, mkuu wa magereza kuomba msamaha kwa mfungwa, hilo jambo sijapata kuliona, lakini hakuna namna, itabidi tu nijishushe vyeo. Baba Shemtoi, naomba utufungulie mlango baba, tutoke humu ndani. Jalajalalu sio wenzako huku, hii harufu sio.
I can't, haiwezekani. Yaani mimi nimewaweka kwenye hiki chumba muenjoy harufu ya kinyeshi, good smell, alafu nyie hata nusu saa hamjamaliza, mnataka niwatoe nje? Haiwezekani.
Sio hivyo bwana.
Kwa gani mmevimbiwa? Hapa hatoki mtu, nimewambia hatoki mtu hapa. Niko serious. I can't open the door. Hatoki mtu hapa. Keep enjoying the smell.
Kamanda Shemtoi.
Mfalme.
Mfalume.
Mfalume wetu bwana jemedali, tunaomba utufungulie mlango baba.
Tufungulie baba.
Michezo hiyo. Sio michezo hiyo baba yetu, wewe ndo mfalme wa hili gereza.
King wa making.
Mfalume.
King, mfalme wa wafalme. Gereza zima wewe ndo mwanaume hapa, hakuna kidume mwingine zaidi yako Shemtoi. Daudi.
Daudi yupi?
Daudi aliyemwangusha Goliati. Naona kama mnanivutia, mimi ndo Daudi niliyemwangusha Goliati, kingi wa makingi, mfalme gereza zima hapa hakuna kidume kama mimi, au vipi?
Ndiyo.
Ni wewe tu peke yako. Ndiyo bwana, kidume kama wewe hapa tena gerezani hamna, wewe tu peke yako.
Ni wewe tu.
Sitaki kubembelezwa na sauti za Jaiva. Mwacheni Bi Kachala amalizie hii kazi.
Bi Kachala tutetee.
Bembeleza.
Msinipelekeshe sasa nyie. Mnajua kumbembeleza mtu na harufu hii ya kinyesi ni kazi. Kwa hiyo niacheni. We Shemtoi ni janaume na nusu. Wewe ndo kidume, hakuna mfalume wetu baba. Tunaomba utufungulie mlango. Hii mbunye tuna convincing power kubwa sana. Naona kama naelekea kuwafungulia mlango vile. Nyie mapila. Hamtaki kuitika eh? Mna hamu ya kuendelea kunusha kinyesi. Nyie mapila.
Baba.
Sitaki muitike hivyo. Itikeni Rabeka. Nyie mapira.
Rabeka.
Rabeka.
Nyie mapira.
Rabeka.
Rabeka.
We Samu, wewe cheupe.
Na hili huba mimi mwenzako unanichanganya mpaka najisahau kama niko kazini.
Yaani tena hapo nimekupa robo tu, tayari ushaanza kuchanganyikiwa.
Kidogo hapa wakati unanipa huba la fungate kabisa ili Sam. Ngoja niende kazini jamani, nisije nikafukuzwa kazi. Ehe, mzee Bakari Kiboga, nimekuja hapa kwako kazi kazi, na vile damu zangu zinachemka, nina hamu kweli kweli ya kufilimba watu ulembe. Nipe ratiba, tunaanzia wapi? Ala, tunaanzia chumbani. Tunaanzia chumbani? Kivipi tena we mzee? Ni kipi hujakielewa hapo binti? Umeniambia nipe ratiba, tunaanzia wapi? Nimekwambia tunaanzia chumbani. Bakari Kiboga, kwa hiyo umeyasahau masharti ya mkuu. Umeambiwa usiingize tamaa katika hili. Nimekuuliza kwa kazi ambayo imenileta hapa, tunaanzia wapi? Kumradhi, akili iliniruka kidogo. Katika kuanza, labda tuanze na kumtoa mwanangu gerezani. Tunamtoaje sasa? Kinyabumbu au tunafuata sheria? Hapana, kwa kuwa mimi mwenyewe ndo nimemtia jela, hakuna haja ya kutumia njia ya kinyabumbu. Ni swala la kufika gerezani na kumtoa kijana wangu. We bibi, mazoea na mme wangu yapungue kidogo, maana naona mazoea yamezidi kiasi kwamba kila chocho anayokwenda upo naye. Kila chocho anayokwenda upo naye. Hebu kuwa na heshima we binti. Unajua mimi nimeanza kujuana leo na Zumbe kabla hujazaliwa. Huyu mwanaume mimi nimeanza kujuana naye kitambo. Sasa kwa taarifa yako, mazoea haya hayapungui. Tena wewe naona kama unanipa vibe nizidi kubaki hapa, siondoki. Sasa unataka kuendelea kubaki hapa kama nani? Mimi ni mke wa ndoa wa mzee Zumbe. Nina uwezo wa kukufukuza we muda wowote hapa. Mtoto wako akitoka gerezani mnaondoka, sitaki kuwaona hapa. Mtoto wa 2000 wewe unanitisha mimi? Huna adabu. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa siondoki. Hata mtoto wangu akirudi kutoka gerezani, nakwambia hapa kwa mzee Zumbe hatuondoki. Na nikupe taarifa tu, mi mwenyewe namtaka mzee Zumbe.
Hizo tondozi tulizokupa bwana mdogo zinatosha. Tufungulie mlango basi tutoke hapa ndani. Fungua bwana.
Udhalilishaji watosha.
Fungua mlango bwana.
Tufungulie bwana wewe. Mnanijonga au vipi?
Hapana Daudi.
Si kweli Daudi. Ah, sitaki, sina hamu. Mimi sio Daudi. Niiteni Adolf Hitler, katili la makatili. Siwezi kuwafungulia humu ndani, vibe la kuwafungulia lishapotea. Ah, Daudi.
Daudi, tufungulie Daudi.
Ah, Daudi. Sitaki, mimi sio Daudi. Daudi gani mwenye masharubu ya mkunjo? Mimi ni Adolf Hitler and I can't open the door. Sweetie, my Shelly, my yo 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 yo. Tufungulie mlango basi.
Sifungui.
Fungua mlango pila wewe. Mnantushi eh? Shasha na jani, harufu ya nya bado haijawaganda kichwani. Keep watching the nya. Taondoka
Kasepa. Mmezingua kasepa.
Bikachala umemtukana yule bwana. Tusilaumiane sasa.
Tusilaumiane nini, ushazingua Bikachala.
Matusi. Yule bwana hahitaji kubembeleza, si wa kutukana yule. Mimi nimeshindwa kubembeleza.